Kisa Simba, matajiri wafanya kufuru Yanga. Ripoti zinasema mastaa wa Simba wameahidiwa shilingi milioni 500 kama watafanikiwa kuifunga Yanga, huku napo mabosi wa wanajangwani nao wametoa ahadi ya shilingi milioni 400 kwa nyota wao kama watafanikiwa kushinda mchezo huo wa Kariakoo Derby. Yanga wanaingia katika mchezo huo dhidi ya Simba wakiwa na kumbukumbu ya kuchezea kichapo katika mchezo uliopita wa ligi kuu msimu uliopita kwa kufungwa mabao 2-0. Mchezo huo wa watani wa jadi unatarajiwa kufanyika Novemba 5, yaani siku ya Jumapili, katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga watakuwa ugenini. Mastaa wa Yanga wakiongozwa na Aziz Ki mwenye mabao 6 na Max Nzengeli mwenye mabao 5 watakuwa na shughuli kubwa ya kusaidiana na nyota wengine wa kikosi hicho kuhakikisha mkwanja huo unatua mikononi mwao mapema mara baada ya mechi. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeelezea juu ya wachezaji wa Yanga kuahidiwa pesa ya maana isiyopungua shilingi milioni 400 ili kufanikisha ushindi dhidi ya Simba, kwa kuwa kama watafungwa watakuwa na nafasi ndogo ya kutetea ubingwa dhidi ya watani zao hao. Na nukuu kilichozungumzwa: viongozi mara zote wamekuwa wakiweka ahadi za bonus kwa wachezaji pale inapotokea mechi kubwa. Sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba kuna ahadi isiyopungua shilingi milioni 400 ambayo imewekwa. Hiyo ni pale tu atakapofanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo huo ambao viongozi wa Yanga wanaamini kuwa endapo kama watapoteza mchezo huo basi watakuwa na kazi kubwa ya kuutetea ubingwa wao. Viongozi wanaamini kama watapoteza mchezo huo basi Simba atakuwa na nafasi ya kubeba ubingwa kwa sababu watawapita kwa alama 6 ikiwa watashinda kiporo chao, jambo ambalo hawataki kuona linatokea, kilieleza chanzo hicho. Kwa upande wa uongozi wa Yanga chini ya ofisa habari wa timu hiyo Ally Kamwe, naye akazungumzia kuhusu hilo na kusema hivi na nukuu: hayo masuala yapo ndani ya kiutendaji zaidi, lakini kuhakikishie kuwa hakuna timu nchini ambayo hutoa bonasi nzuri za wachezaji kama Yanga. Hata katika mchezo huu, kwa kuwa ni mchezo mkubwa, basi naamini utaratibu wetu wa siku zote na wachezaji wetu huwa wanaofahamu, hivyo naamini watafurahi endapo tutapata ushindi, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.